Imeenda kwa utulivu na usalama. Hatukupata matukio ya uvunjifu wa amani wakati wa kipindi cha sikukuu ya Pasaka. Huwa licha ya kwamba tunasema sikukuu ya Pasaka ilienda kwa utulivu na amani, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo sisi kama binadamu au jeshi la polisi inakuwa ni vigumu kuyazuia. Huko katika kijiji cha Mtama kuna mto mmoja unaitwa Lukuledi. Mwananchi mmoja anaitwa Kasimu Rashidi, miaka 42, Muislamu, mkazi wa mtaa wa Dodoma huko Mtama. Mwili wake ulionekana ukielea ndani ya mto huo Lukuledi. Uchunguzi uliofanywa na daktari umebainisha kwamba kifo cha mwananchi huyo kimesababishwa na kukosa pumzi. Ina maana alizidiwa na maji na kunywa maji na kusababisha kifo chake. Pasaka, mama akiwa na watoto wake wawili, mmoja wa miaka 6 na mmoja wa miaka 2, walikuwa wakisafiri ndani ya mtumbwi wakiwa ndani ya bahari ya Hindi kwenda katika kijiji walichotaka kwenda. Mtumbwi wao ulipigwa na dhoruba na mawimbi, na ndipo mtumbwi wao ulipopinduka na kuzama. Nahodha wa chombo hicho alifanikiwa kuogelea na kunusuru maisha yake. Lakini baada ya tukio hilo, mama na watoto wake wawili hawakuonekana na jitihada ziliendelea za kuwatafuta. Hadi jana jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi walikuwa wamefanikiwa kupata mili ya marehemu ya mama na mtoto wa miaka 6. Mtoto wa miaka 2 bado alikuwa hajapatikana na jitihada za kutafuta mwili wa marehemu huyo zinaendelea.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.